Very good.
Ni ya muhimu na ni nzuri,
But you have to understand education will go as far to the grave.
lakini wazia hii kwamba hiyo elimu itaenda haitaenda zaidi kupita kaburi.
Blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
And the prophet says somewhere, the science has taken man,
Na nabii anasema mahali usayansi imechukua mwanadamu, amina, katika hisia zake tano, imempeleka mbali sana
hallelujah, in his five senses so far than the way ministers
jinsi kushinda jinsi ambavyo wahuduma
have taken Christians
wamechukua Kristo katika nafsi zao.
in their souls. Blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
Because the science can take a young child and program that young child
Kwa sababu usayansi yaweza kumchukua mtoto mdogo na impange na kuratibu yule mtoto ili aweze kuendesha ndege.
to drive an aeroplane.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Amen.
You find a very young child.
Unapata mtoto mdogo sana
He is so much programmed by the science
amepangwa na sayansi ili aweze kupaa ndege, lakini sisi wa Kristo
to drive an aeroplane. But we, Christians, we cannot program our children
hatuwezi kuwapanga watoto wetu katika njia ya neno la Mungu,
to the word of God. That when you are the parent, you are sick.
kwamba wakati wewe kama mzazi ambapo unakuwa mgonjwa,
She can operate he or she can operate the word of God
yeye anaweza kuchukua na kutenda lile neno la Mungu na akuletea uponyaji wewe.
and bring healings to you.
Oh my. Amen.
Well, blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
You know, it depends on what you are putting in their minds.
Unajua, inategemea na ni nini ambacho unakikuza katika mawazo yao ama katika mioyo yao.
It depends on what you are putting in your mind.
Inategemea na nini ambacho unakikuza na kukiweka katika.
Hallelujah. You know, Moses was programmed to be
Unajua, Musa alipangwa
by Egypt or by Pharaoh
na mfalme Farao
to be the next Pharaoh.
ili aweze kuwa Farao atakayekuja kutawala,
Hallelujah. And that's why he was taken to the army of Pharaoh.
na ndio maana alichukuliwa katika ile jeshi la Farao, na alikuwa bora
And he was the best that he could teach even the armies.
na hata angeweza kufunza jeshi nyingine.
Oh, blessed be the Lord.
Amen.
But there is something, friends, that down in the heart of Moses, down in the heart of Moses,
Lakini kuna kitu marafiki, lakini ndani ya moyo wa Musa
there was a predestinated seed.
kulikuwa na ile mbegu iliyoteuliwa,
There was a gene of God.
kulikuwa na chembe cha Mungu.
Hallelujah. And brother, sister, listen, even to us, no matter how the world is programming you, down in your soul, there is a gene of God.
Amina. Na ndugu anasikiza, hata sisi kwetu, haijalishi jinsi ambavyo unakupanga ndani ya nafsi yako kuna ile chembe ya Mungu, na siku moja hiyo chembe inatoka ndani na kuchipuka.
And one day, that gene will come out of that. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
Hallelujah.
Amen.
And Moses, he was taught very perfectly.
Na Musa alifunzwa kikamilifu,
And that's why Moses in his life, as a young person, he was serving Egypt
na ndio maana Musa katika maisha yake kama mtu mchanga alikuwa akitumikia Misri na akiwa mwana wa Farao.
as a child of Pharaoh. Blessed be the Lord.
Amen.
But there was a godly mother.
Lakini kulikuwa na ile mahusiano ya kiungu,
There was a godly mother.
kulikuwa na mama wa kiungu, amen, ambaye angemfunza Musa.
Hallelujah. Who could teach Moses? Oh, Moses, your birth was under a sign.
Musa, kuzaliwa kwako kulikuwa ni chini ya ishara.
You know, our God promised our father Abraham that he will come in a strange land.
Unajua Mungu wetu aliahidi baba yetu Abrahamu kwamba atakuja katika nchi, utakuja nchi ya kigeni.
And Moses, we have been in this strange land for 400 years.
Amen. Na Musa amekuwa katika nchi ya kigeni kwa miaka 400.
And me and your father Amram, me and your father Amram, when we were praying, we had a vision through our angel.
Na mimi baba yako Abrahamu, wakati ulikuwa ukiomba, tulikuwa na ono kupitia malaika,
And that's how we bore you.
na hiyo ni jinsi ambavyo ulizaliwa.
And the day we saw that vision, we never cared the commission of the king.
Na siku ambayo tuliona ile ono, hatukujali agizo la mfalme,
Hallelujah. We just bring you up.
tulikulea tu.
And even Moses, I send you to the river Nile without caring about the crocodiles there.
Na hata hivyo Musa na kutuma katika mto Nile bila ya kujali, kwa sababu naamini
Because I believe God will take care of his word.
Mungu atachukua neno lake.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be Lord.
Amen.
And that's how Moses was born.
Na ndivyo ndio jinsi ambavyo Musa alizaliwa.
So remember how you are growing up.
Kumbuka Na kumbuka kwamba unakuwa, kumbuka unakuwa
Remember, you are growing up, and Pharaoh is programming you to be the next Pharaoh, but you are not an Egyptian.
na Farao anakupanga katika ratiba. Wewe Farao wa siku za baadaye, lakini wewe si Misri.
Hallelujah!
Wewe amina, wewe si Misri, wewe ni Myahudi.
Blessed be the Lord. You are not an Egyptian. You are a Jew. You are a Hebrew.
Rahabu Myahudi, hata zaidi ya wewe mwenyewe, wewe ni mkombozi wetu,
Also, you yourself, you are our deliverer. And I believe it is through you, Moses, that God will take us out of this land all the way to our promised land.
na kupitia wewe Musa Mungu anatuondoa katika nchi ya Kenya hadi katika nchi ya ahadi.
Oh, the mother was putting something in his mind,
Mama yake alikuwa anataka kitu katika nia yake, na hiyo kitu ilikuwa ikihusiana na kile cheo cha Mungu ndani mwake.
and that thing was connecting with the gene of God in him. Hallelujah!
Amina.
Blessed be Lord.
Bwana abarikiwe.
And brother, sister, no matter what you are programmed to in this world, oh, listen, you are predestinated, and it is through you that Christ wants to multiply and replenish the earth.
Ndugu dada, haijalishi kile ambacho umepangwa katika ulimwengu, sikiza, umeteuliwa na kupitia wewe kwamba Kristo anataka kujaza na kuongeza ulimwengu.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Amina, amina.
Because you are the one with his womb.
Kwa sababu wewe ndiye ambaye una tumbo lake la uzazi, na tumbo la uzazi ile nia yako
And the womb is your mind. So you must occupy your mind with his seed.
lazima uweke katika nia zako na mambo yake
With his seed.
na mbegu yake.
The word.
Neno wabarikiwe.
Blessed be the Lord. Now Moses trained, and he knows the work he will do by hands.
Kwa hiyo sasa Musa alikuwa amefunzwa na alijua ile kazi ambazo atatenda,
And he just killed one Egyptian
na akamua tu
and buried.
akamua Misri moja na akamzika.
Listen, all the program of Pharaoh,
Sikia, mipango yote ya Farao
the achievement was just that one Egyptian.
kufaulu kilikuwa tu ni kule kumuua yule Misri moja.
Even the prophet said, a stinking Egyptian. Mumisri anayenuka.
Amen. Oh.
Hallelujah. And all your efforts, hallelujah, will bear stinking things before God.
Na nguvu zako zote, amen, itakuwa tu ni mambo ya kunuka mbele za Mungu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Stinking things before God.
Itakuwa ikinuka tu mbele za Mungu.
That is what the program of this world and your effort can bear.
Hiyo ndiyo ambayo nguvu zako na mipango ya hii ulimwengu yaweza kuzalisha.
Hallelujah.
Amen. Mbele za Mungu.
And what happened?
Na nini kilifanyika?
Moses ran
Musa alikimbia
from Egypt to Midian.
kutoka
And now God, that was the school of God.
kule Misri hadi Midiani. Sasa hiyo ilikuwa shule ya Mungu.
What was God doing?
Je, Mungu alikuwa anafanya nini?
Removing the seeds of Pharaoh,
Akitoa na kuzipangua zile mbegu za Farao
of Moses becoming the next Pharaoh,
ya Musa kuwa Farao wa mbeleni, na akiweka mbegu yake ndani mwake
and putting a seed in him just to serve his purpose.
ili aweze kutumikia kusudi lake.
Hallelujah.
Amina.
And even today, God must take away all our programs.
Na hata siku ya leo Mungu lazima aondoe mipango zetu zote.
Hallelujah.
Amina.
All our things, our daily routines.
Mambo yetu yote, mipangilio yote, Mungu lazima abadilishe.
God must change them. Oh, brother, sister, the daily routine of Moses.
Ndugu dada, siku ambazo mipango za Musa, mipango za siku za Musa ilikuwa ni kuamka na kufanya mazoezi kadha wa kadha
The daily routine of Moses was to wake up and do some exercises and go and join the armies there to pray.
na kwenda kujiunga na majeshi pale kujifunza.
Hallelujah.
Amina.
But in the wilderness, the program was changed.
Lakini kule jangwani mipango na ratiba ilibadilishwa.
Hallelujah.
Amina.
Moses was to wake up and take sheep
Musa alikuwa amke na achukue kondoo
to what?
katika malishoni,
To feed them in the wilderness.
katika malishoni, katika kule jangwani hakuna kujifunza kwingi.
Now there is no more training. Now it is taking care of the sheep.
Sasa ni kushughulikia kondoo.
God training him because he will come and sheep his people.
Mungu akimfunza, kwa sababu atakuja na kuchukua na kuongoza watu wake,
Because God's people are likened to sheep.
kwa sababu watu wa Mungu wamefananishwa na wana kondoo na kondoo.
Blessed be the name of the Lord.
Jehova
So that Moses can understand the language of sheep.
ili kwamba Musa aweze kuelewa lugha ya kondoo.
Hallelujah.
Amina.
And God imparted that in him until he was so old.
Na Mungu akaipanda hiyo ndani mwake hadi alikuwa amesikika amenaswa,
Until he was so old.
hadi alikuwa mzee.
The prophet says, it took 40 years
Nabii anasema ilimgharimu miaka 40 ili Farao
for Pharaoh to put his things in Moses.
kuweka mambo yake katika ndani ya Musa.
And also it took God 40 years
mambo yake ndani ya Musa. Na pia ikamgharimu Mungu miaka zingine 40
to take all the things of Egypt
kutondoa yale mambo yote na mipango ya Misri
from Pharaoh and program him afresh
na kumpanga katika ratiba ili aweze kumpanga katika neno lake kulingana na neno lake.
according to his word. Hallelujah. And that is the time when God came down.
Na hiyo ndio wakati Mungu alikuja, alishuka akamwambia, O Musa,
Oh Moses, I have heard the cry of my people, and now I've come that I may deliver them.
nimesikia kilio cha watu wangu na sasa nimekuja ili kwamba niweze kuwakomboa, na nakutuma wewe Musa.
And I'm sending you, Moses. Moses was now ready to refuse.
Amen. Musa alikuwa tayari kukataa.
Hallelujah.
Amen.
Oh God, I'm not worthy.
Amen. Bwana, mimi sistahili, hata mimi sijui jinsi ya kuzungumza.
Even I don't know how to speak. And even Lord, you have come too late.
Hata Bwana umekuja
You never came when I had muscles, when I was 40 years.
au utakuja kama nilikuwa na nguvu, nilikuwa mchanga.
You are coming when I'm so weak.
Umekuja wakati mimi nimezeeka, ni mdhaifu sana na siwezi pigana.
Hallelujah. I can't fight. Hallelujah.
Amen.
That is the time God is coming.
Hiyo ndio wakati Mungu anakuja.
And God is waiting until you reach the end.
Mungu anasubiria hadi ufike mwisho wako.
You reach the end.
Ukifika mwisho wako, unajipigania, unajipigania hadi mwisho na vita unapigana.
You fight for yourself. You fight for yourself. Until the end you fight. What can help you is the word of God.
Chenye ambacho kinaweza kusaidia neno la Mungu na kurejea katika neno.
And you come back to the word.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is what God is waiting for.
Hilo ndio kitu ambacho anangoja na kutoka wakati huu
And from that moment, God will now program your flesh according to his word.
Mungu sasa atapanga kulingana na lake na ataweka katika nia zako mbegu ya neno lake.
And he will put in your mind the seed of his word. Hey, brother, sister, it took the word of God to be in Moses
Ndugu dada, iligharimu neno la Mungu ndani ya Musa
for Moses to write the 5 first books.
ili Musa aweze kuandika vitabu vya kwanza vya sheria.
Hallelujah. You know, Moses was not reading from somewhere.
Unajua Musa hakuwa anasoma kutoka mahali popote.
The word was in him.
Neno lilikuwa ndani mwake, alikuwa anapata ufunuo kupitia ile neno ambalo lilikuwa ndani mwake.
He was getting the revelation by the word that was in him. Oh my, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And then it was said in the beginning, God created.
Anti aliumba katika kule mwanzo Mungu aliumba.
The word was already in him.
Amina. Tayari neno lilikuwa ndani mwake na alikuwa akifikiria kuhusu neno la Mungu.
And he was just thinking about the word of God. He was no longer thinking about the welfare of the Egypt.
Alikuwa akifikiria kuhusu mipango ya Misri.
He was thinking about God.
Alikuwa akimwazia kuhusu Mungu.
And that's how he could express to his people how God himself, he predestinated them.
Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo angeweza kudhihirisha kwa watu wake kwamba jinsi ambavyo Mungu mwenyewe aliwateua kimbele, aliwachagua kwa ajili ya kusudi.
He chose them for a purpose. Hallelujah.
Amina.
Blessed be the Lord.
Jabarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja na itatufanyikia vivyo hivyo kwetu.
And it will happen the same thing to us. Brother, sister, God will misprogram us.
Ndugu dada, Mungu atatupangua. Amina.
And he will program us according to his word.
Na atatupanga kulingana na shughuli za neno lake.
And that is the day you will stand and say, thus says the Lord.
Na hiyo ndio siku utasimama na kusema, hivi asema Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the Lord.
Amina.
Because we say the bride and her messenger, she will be the final voice in this final generation.
Kwa sababu tunasema bi harusi na mjumbe wake atakuwa sauti ya mwisho katika ufunuo huo mwisho.
That bride must have the seed of the word in her.
Huyo bi harusi lazima akuwe na ile mbegu ya neno ndani mwake.
In other words, in her spiritual womb
Kwa maneno mengine, katika tumbo lake la uzazi wa kiroho hakutakuwa chochote bali neno la Mungu.
will be nothing but the word of God. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because listen, Jesus now is taking himself a bride.
Kwa sababu sikiza, Yesu anamchukua bi harusi wake
Paragraph 241, 214.
katika aya ya 214 ile katika neno lile neno mbegu halisi.
The spoken word is the original seed. Jesus Christ himself is now taking a bride to be impregnated with his own words.
Yesu Kristo yeye mwenyewe sasa anamchukua bi harusi wake ili akaweze kutia mimba na ile mbegu neno ama neno mbegu lake.
Yake. He is taking a bride
Anamchukua bi harusi
to be pregnated by his word seed.
ili aweze kumtia mimba na kwa kupitia neno mbegu ya neno lake
Hallelujah. In a spiritual womb.
katika tumbo lake la uzazi la kiroho.
You will find in the mind of this bride,
Utapata katika nia ya ubiharusi
there will be nothing like UDA.
Hakutakuwa na mambo kama
Azimio.
siasa ya Azimio na UDA.
Hallelujah.
Amina.
Nothing like that.
Hakutakuwa na kitu kama hicho.
Nothing like the things which are happening.
Si hakuna kitu kama ile ambayo
In her, there is only one thing.
ndani mwake kuna kitu kimoja,
And that is the word of God alone.
na hilo neno la Mungu pekee.
Amen.
Amina.
Blessed be the Lord.
Bwana abarikiwe.
That's why, brother, sister.
Sasa ndugu dada, sikiza hii.
Oh man, listen to this. He is putting his word in her bride. He is putting his word in her bride.
Analiweka neno lake ndani ya biharusi wake ili bi harusi wake aweze kushika mimba na neno katika tumbo lake, tumbo la uzazi wa kiroho, na hata bi harusi hatazungumza mambo mengine, atamzungumzia kuhusu bwana wake.
That the bride to be impregnated by the word in her spiritual womb. That even this bride will not talk anything else. She will talk about her husband. Hallelujah. Not even her natural husband, but her spiritual husband.
Amen. Hata si bwana wake wa kimwili, bali bwana wake wa kiroho.
Hallelujah. No matter what the husband says, no matter what the husband says, she minds what her husband says.
Amen. Haijalishi kile ambacho mume wake anasema, anajali kile ambacho bwana wake wa kiroho anasema.
Oh, brother, sister, listen.
Ndugu dada, sikiza, haijalishi kile ambacho mwili wako unasema, haijalishi kile ambacho mwili wako unashuhudia,
No matter what your body says, no matter what your body testifies, you are much concerned about what he says.
wewe na kile ambacho anakisema yeye.
Hallelujah.
Amina.
Even if your body is against, you are so much impregnated that you are willing for what he says.
Hata kama mwili wako uko kinyume, umetiwa mimba zaidi kwamba uko tayari kwa kile ambacho anasema.
Oh my.
Amina.
Blessed be the Lord.
Amina.
Are we together?
Kwa pamoja
She's not so much in it.
ako katika ile,
Because you know, a woman is controlled in what in her.
unajua mwanamke anaongozwa na kile ambacho kiko ndani mwake, anamilikiwa wakati yuko na mimba.
Anamilikiwa when she's pregnant. That's why whatever she feels to eat,
Ndio maana kile chochote ambacho anakihisi kula, hiyo ndio kitu ambacho anataka kula,
it's what she will eat. Because there is an affection
kwa sababu kuna ile upendo kutoka ndani.
from inward. If she walks like this and the soil is smelling good,
Akitembea hivi na anahisi mchanga unanukia vizuri, atakula hiyo mchanga,
she will eat it. Even if she knows it's wrong, she don't mind.
hata kama atajua ni makosa, hajali yeye, lazima awe nalo, kwa sababu kile ambacho kiko ndani mwake, kile ambacho kiko ndani mwake kinamiliki yeye ama kinamuongoza.
She must have it. Because the thing in her, the thing in her is controlling her. What she feels to eat that day, if you don't give her,
Kile ambacho anahisi kula, ukisipompa
she better not eat.
ni heri hata asile,
Because you are not giving what is in her, what is needed in her.
kwa sababu hautakuwa unampa kile ambacho kilikuwa kina anakitaka kutoka ndani mwake.
Hallelujah.
Amen.
Listen, if the thing in her hates you, if what is in her hates you,
Sikiza, kama kile ambacho kiko ndani mwake kinakuchukia wewe, atakuchukia.
she hates you.
Amen.
If what is in her loves you,
Kama kile ambacho kiko ndani mwake kinakupenda, atakupenda zaidi,
she loves you most. Because she's controlled by what is in her.
kwa sababu anamilikiwa na kile ambacho kiko ndani mwake.
Now the bride will be controlled by what is in her.
Kwa hiyo
And what is in her will be the word.
na kile ambacho kiko ndani mwake kitakuwa neno.
Hallelujah. She feels like hating.
Anahisi kula kama kula,
The word says no, love even your enemy.
adui anamwambia wapende adui zako.
And she loves.
Amen.
And she loves by the control of what is in her womb.
Na anapenda kumilikiwa na kile ambacho kiko ndani ya tumbo lake.
Hallelujah.
Amen.
She feels like I don't want to go to church.
Kijiji na kanisani, lakini anasema
But the word says, don't forsake the gathering of the saints.
usisahau mkusanyiko wa watakatifu.
Hallelujah. She feels like I don't want to pray.
Anahisi kwamba kuomba, lakini anasema omba bila kukoma.
But the word says, pray without ceasing. That is what is controlling her.
Kile ambacho kinamiliki.
Blessed be the Lord.
Amina.
Because in her womb, she is impregnated by the word.
Sababu ndani ya tumbo lake ametiwa mimba na neno.
Hallelujah.
Amina.
She feels like I don't want even to read the word.
Anahisi kwamba kuna neno.
Hallelujah. She said the word is the word of life.
Amina. Anasema neno lazima niwe katika neno.
So I have to eat the word. Blessed be the Lord.
Bwana abarikiwe.
Because what is in her, that is what controlling her.
Kwa sababu kila ambacho ndani yake ndio kile ambacho kinamiliki, na kile ambacho anazungumza Ingawa ameshutumiwa, ingawa ametusiwa,
And whatever she speaks, or she is abused, she is abused. But what she's pregnant with, she don't respond with another abuse.
lakini kile ambacho ametiwa mimba nacho hajibu kwa kutumia matamshi ya matusi.
Hallelujah!
Amina.
The word in her says love her and forgive her.
Neno mwake anasema mpende, anasema msamehe.
Hallelujah!
Amina. Kwa sababu
Because there is not taking revenge.
hakuna kuchukua.
Blessed be Lord.
Amina.
Because it is the word in her.
Kwa sababu neno ndani mwake,
The womb of her mind
tumbo la uzazi na nia yake
is pregnated by the word.
imetiwa mimba na neno, hawezi kulidhibiti.
Now she can't control herself. It is what is in her that is controlling her.
Ni kile ambacho ndani mwake ambayo inadhibiti.
Now you are not controlled by your nature.
Na ukiwa na maumbile yako
You are now controlled by the nature of the word.
inadhibitiwa na maumbile ya neno.
Blessed be the name of the Lord. That's why the word must find a way in our minds.
Na ndio maana neno lazima lipate njia yake ndani ya nia zetu, na neno lazima lipate nia zetu.
And the word must occupy our minds.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Because whatever seed you allow, it is whatever seed you allow from here,
Chochote ambacho nakiruhusu kutoka hapa,
whatever seed
chochote
you allow
mbegu yoyote ambayo naruhusu kukiwa hapa kutoka katika nia zako, katika nafsi yako, hiyo ndio mwisho wake.
from your mind to your soul, that is the end of it. From your soul, you will find yourself doing that thing.
Kutoka na nafsi yako utajipata ukifanya hiyo kitu,
Because the prophet says, the nature of the spirit
kwa sababu Biblia inasema asili ya roho ni
is the soul.
Amen.
nafsi.
Hallelujah. Amen.
The nature of the spirit is the soul.
Amen. Hallelujah.
Asili ya roho ni nafsi.
Now, if your nature in the soul is the word,
Kama asili ya ama maumbile katika nafsi yako ni neno,
Amen.
you find yourself, you are acting the word.
unajipata mwenyewe unatenda neno. Amina.
Amen.
Blessed be Lord.
Amina.
Because Mary received first word in her mind.
Kwa sababu Maria alipokea neno katika nia zake.
And she let it, she asked, how will these things be?
Je, mambo haya yatakuwa vipi?
And I don't know any man.
Na sijakutana na mwanamume yeyote.
She was told, the Holy Ghost
Akaambiwa Roho Mtakatifu
will overshadow you.
itakutia kivuli, atakufunika.
Ata, yes.
Amina.
Blessed Lord.
Amina.
And she said, let it be
Na akasema na wacha iwe hivyo
on me according to your word.
kwangu, juu yangu, kulingana na neno lako.
Now, before, let's read what the prophet says.
Amen. Wacha tusome kile ambacho nabii anasema.
176.
Kuanzia katika ujumbe huo,
Blessed be the Lord. Note, Mary's womb,
sikiza. Tumbo la Maria,
the physical mind,
akili za kawaida, waona, alikuwa kweli ni bikira.
she was a virgin. She believed God's word.
Aliamini neno la Mungu.
No matter how much anybody criticized,
Haijalishi mtu yote ambaye alikipinga ama alitoa makosa.
ama alikitoa makosa, how many things somebody else said that didn't have one thing to do with it.
Mambo ngapi ambayo watu walisema kwamba jambo fulani halina mahusiano nalo.
Hallelujah.
Amen.
She believed God's word regardless.
Aliamini neno la Mungu kwa kutokujali.
Oh, I wish I could just get that over.
Natamani ningeipata hilo.
Are you getting?
Je, waipata?
Hallelujah.
Amina.
First was her mind.
Kwanza ilikuwa nia zake ama akili zake
Before the act ever taken place in her literal womb.
kabla.
Hilo tendo lifanyike.
Hilo tendo lifanyike katika tumbo lake la kawaida la uzazi.
Amen. Amen. Amen.
Are you getting?
Walipata?
First was to happen in a spiritual womb
Kwanza ilibidi ifanyike katika tumbo la uzazi la kiroho,
before it happened in a literal womb.
ndio ifanyike katika mwili wake wa kawaida, katika tumbo lake la kawaida.
The act had taken place here first
Matendo kwanza ilikuwa imechukua katika nia zake, kuacha ili kuruhusu roho aje ndani kufanya kazi iliyosalia.
to let the spirit come in to do the rest of the work. Oh my, listen to this.
Sikiza hii.
Glory!
Utukufu
Before the actual birth, the actual spiritual birth
Kabla ya kuzaliwa kwa roho iliyochukua nafasi,
can take place, the word has to find itself in your mind.
neno lazima lipate nafasi katika nia zako.
That is the channel that God will use.
Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu atakitumia.
Before the word reaches to your soul,
Kabla neno lifike katika nafsi yako,
you must accept it in your mind first.
lazima ukubali katika nia zako. Amina.
And that's where doubts
Na hapo ndipo mahali ambapo shaka zinatoka kutoka katika nia zako.
come from. From your mind. So it depends.
Kwa hivyo inategemea, ukiruhusu imani iwe katika nia zako, katika nafsi yako, imekwisha hiyo.
If you allow faith from your mind to your soul, it is done. Hallelujah.
Amina.
You'll act faith.
Utatenda imani.
Hallelujah.
Amina.
Your works will be faith expressed.
Kazi zako zitakuwa imani iliyodhihirishwa.
If you allow doubt from your mind to your soul, your acts will be doubt expressed.
Ukiruhusu shaka katika nia zako kuelekea katika nafsi yako, kazi zako zitakuwa shaka zikidhihirishwa. Shughuli
Hallelujah. Because it depends on what is in your mind.
kwa sababu inategemea na ni nini kilicho katika nia zako,
That's why you must have the right mental attitude by in the Word of God.
na ndio maana inakupasa uwe na mtazamo sahihi katika baraka za Mungu.
Even your birth, spiritual birth, the word must first find its way in your mind.
Hata kuzaliwa kwako, kuzaliwa kwako kiroho, neno lazima lipate nafasi ama mpenyo katika nia zako.
Hallelujah.
Amina.
Are we together?
Kwa pamoja.
Then from there, you hear baptism is in the name of Jesus Christ.
Sasa kutoka hapo utakubaliana kusikiza kwamba ubatizo katika jina la Yesu Kristo, unaliamini katika nia zako, unairuhusu katika nafsi yako.
You believe it in your mind. You allow it in your heart, in your soul. Now you are willing to go to the water.
Sasa kwa hivyo uko tayari.
Now your action is faith being expressed.
Sasa matendo yako itakuwa imani ikidhihirisha, kulichukua neno, kwa sababu katika nia zako
Taking the word. Because in your mind, you are pregnated by that word.
umetiwa mimba na hilo neno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Blessed be the Lord.
Jina barikiwe.
Are you getting this?
Amen. Omai.
So the word must find its way in your mind.
Kwa hivyo neno lazima lipate njia yake katika nia zako,
And that is what Christ even today is fighting for.
na hata hiyo ndio ambayo Kristo siku ya leo anapigania,
That is the reason of every fellowship we have.
na hiyo ndio sababu ama kusudi ya kila ushirika ambao tunakuwa, na hiyo ndio maana unalisoma neno, kwa sababu neno ili ipate njia katika nia zako, ambayo ni tumbo la uzazi wa kiroho.
That is the reason you read the word. For the word to find its way in your mind, which is your spiritual womb. Hallelujah. Show me a Christian whose womb, the womb of his mind,
Nionyeshe Mkristo yeyote ambaye tumbo la uzazi wa nia zake
is pregnated by the word,
ambalo limetiwa mimba na neno,
even if it's not yet manifested.
hata kama halijadhihirishwa, nitakuonyesha Mkristo aliye faulu.
I will show you a successful Christian. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Listen, to Mary, after the angel spoke to her
Sikiza, unajua Maria baada ya kuzungumziwa na malaika
and she took it in her mind,
na akaichukua na nia zake,
what happened from there?
je, nini kilifanyika kutoka hapo?
She went testifying.
Alienda akishuhudia.
Hallelujah.
Amen.
She never worried. Will it happen or will not happen?
Hakutenda shaka ilifanyika ama haikufanyika.
She was sure the word of God will come to pass.
Alikuwa na uhakika kwamba neno la Mungu litakuja kutimia.
Hallelujah. And before anybody saw that pregnancy, the womb coming up.
Na kabla ya hiyo mimba kuja kutokea, amina,
Hallelujah. Before anybody saw the pregnancy,
hata kabla ya kuona ile mimba,
the literal pregnancy, already Mary was testifying that she is pregnant.
ile mimba ya halisi ya kimwili, tayari Maria alikuwa anashuhudia kwamba kwa sababu
Because in her womb, the spiritual womb, she accepted that pregnancy.
ndani ya tumbo lake uzazi wa kiroho alikubali hilo mimba. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Are you getting?
Waipata?
Blessed be the Lord.
Amina.
The same case even today.
Hata hivyo hivyo leo nionyeshe mtu ama mwanamke ambaye tumbo lake la uzazi ya nia zake
Show me a man, a woman, who is womb or a womb of her mind is pregnant with the word.
limetiwa mimba na neno.
Amen.
Even if it takes years.
Hata kama ataichukua miaka, hata kama itachukua miaka, hilo neno lazima litadhihirika.
Hallelujah. That word will be manifested. Blessed be the Lord. And that's why what we need is first to make sure that our wombs,
Jehova barikiwe. Na ndio maana tunahitaji ni kuhakikisha kwamba tumbo zetu za uzazi,
our wombs of mind, spiritual womb, is pregnant with the word of God.
tumbo zetu za uzazi katika tumbo zetu za uzazi za kiroho limetiwa mimba na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
You know, Paul was so much indoctrinated
Unajua Paulo alikuwa ametiwa itikadi, mafunzo na Wafarisayo
by the Pharisees until the womb of his mind
hadi tumbo la uzazi ya nia yake
was full of his religion.
ilikuwa imejaa na wingi wa dini yake.
Hallelujah.
Amen.
And whenever he went to speak, he could speak about his religion.
Na wakati ambapo anaenda kuzungumza, angezungumza kuhusu dini yake.
He never wanted anybody who speaks against his religion.
Hakutaka mtu yote anene dhidi ya dini yake, dini lake.
Listen here, friends.
Sikiza marafiki,
We can also fall in the same trap.
tunaweza kuangukia mtego ule ule.
We feed our minds with a lot, with our churches.
Tunajaza nia zetu na ukanisa wetu.
Hallelujah.
Amen.
We feed our minds with our churches, with our programs, that whenever you speak, you just want to speak about the church, about the program of the church,
Tunajaza nia zetu na mipango na ratiba, kwamba wakati anazungumza, anataka kuzungumza kuhusu mipango ya kanisa,
not the word.
si neno.
That is how Paul was.
Hivyo ndivyo ambavyo Paulo alikuwa. Amen.
That you hear somebody talking against about your church, you are so hungered.
Kwamba ukisikia mtu anazungumzia kinyume, ukisikia mtu anazungumzia kinyume na kanisa lako, nafsi yako inakasirika.
Let them criticize.
Wacha watoe makosa.
Hallelujah.
Amen.
Let them criticize.
Wacha watoe makosa.
Let them speak.
Wacha wazungumze wanene.
Don't feed yourself with the church, because you will do what? The way Paul did.
Usijishughulishe mambo ya kanisa. Utafanya jinsi ambavyo Paulo alifanya.
You will get angry, and whosoever gets angry without a cause,
Utakasirika, na yeyote anayekasirika bila kusudi, na yeyote anayekasirika ni ya ndugu yake, kwa sababu ya ndugu yake bila sababu, ni muuaji.
whosoever gets angry because of his brother without a cause, is a murderer.
Amen.
You get angry. How can you?
Unakasirika tu na hasira.
Oh. That's why how Paul was pregnated.
Hiyo ndio ambacho Paulo alikuwa,
And that's why he could go killing Christians.
na ndio maana angeenda akiwaua Kristo.
And according to him, he was serving God.
Kulingana naye alikuwa akimtumikia Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But it took God to meet with him.
Lakini ilimgharimu Mungu kukutana pamoja naye.
Blessed be the Lord.
Jehova abarikiwe.
On his way to Damascus.
Katika njia, katika akielekea kule Damasco, na kilifanyika?
And what happens? The light struck him down.
Nuru ilimpiga, na kuanzia hapo
And from there, Paul went in the desert of Arabia for 3.5 years.
Paulo alienda katika ile nyika,
God's school.
katika nyika ile ya Arabia.
Arabia. Hallelujah.
Amina.
God's school to take out all the Pharisees' doctrines
Shule ya Mungu, ili aweze kuondoa mafunzo yote ya Kifarisayo na akaweka neno la Mungu ndani mwake, ili aweze akienda akishuhudia kuhusu Kristo.
and put his word in him so that he can testify about Christ. Hallelujah. And anybody who is pregnated by the word,
Na yeyote ambaye anatiwa mimba na neno
he can only produce Christ.
anaweza kumzalisha Kristo.
His testimony is about Christ.
Ushuhuda wake ni kuhusu Kristo, anazungumzia kuhusu Kristo
His talking is about Christ. Because he's so much pregnant of the word.
kwa sababu ametiwa mimba sana ya neno.
Hallelujah.
Amen.
Because the prophet says, the birth of the word will bear Christ.
Sababu Biblia inasema kuzaliwa kwa neno itamzalisha Kristo.
Hallelujah.
Amen.
And if you are full of the word,
Na ukiwa umejaa neno utazaa matunda ya Kristo.
you will bear the fruits of Christ. Blessed be the name of the Lord.
Jina barikiwe.
That's why, brother, sister, we are here to change our minds,
Na ndio maana ndugu dada, tuko mahali hapa kubadilisha nia zetu,
to allow the word to pregnate our minds
kuruhusu neno itutie mimba katika nia zetu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of the Lord Jesus Christ. At your home, you find time with the word.
Kule nyumbani kwako unapata muda na kushiriki katika mahali pa kazi, lazima upate nafasi na neno kila hapa na pale, lazima upate muda kutenga na kutafakari juu ya ile neno,
At the place of work, you must have time with the word. Every now and then, you must find time with the word. Meditate about it. Hallelujah. So that you may occupy your minds, you may pregnate yourselves with the word of God.
ili uweze ukajaze nia zako, ili ukaweze
And from there, brother, sister, You will start acting according to the word.
ukajitie katika nia zako neno la Mungu. Na kuanzia hapo Utaanza kutenda kulingana na neno.
Blessed be the Lord.
Jehova barikiwe.
Hallelujah. You will start acting according to the word.
Amina. Utaweza sasa kutenda kulingana na la Mungu bila kupigana, bila kawaida tu, bila kung'ang'ana.
Without fighting. Automatically. Blessed be the Lord.
Amen.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Stay with what you have approved.
Bali baki na kile ambacho umethibitisha,
And the word of God is proven in all generations.
na neno la Mungu limethibitishwa katika vizazi vyote.
So if that word in other generation bore of its kind
Kama hilo neno katika vizazi vingine ilizaa ya aina yake kwa waume na wake
to men and women who are pregnated by the word, that word,
ambao walitiwa neno hilo neno kupitia hilo neno, hata siku ya leo
even today, that word will bore of its kind.
hiyo neno litazala aina yake ya aina yake, kama tu wake na waume
If men and women will allow their spiritual womb,
wataruhusu tumbo la uzazi la kiroho, nia zao
their minds, to be pregnated by the word.
litiwe mimba na neno.
Hallelujah. Blessed be the Lord.
Amen. Jehova barikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So you must take care of the spirit, your spiritual womb.
Lazima ushughulikie na ujali tumbo lako la uzazi, tumbo la uzazi la kiroho.
What are you allowing in it?
Ni nini unaliruhusu lipitie hapo?
If you allow gossip,
Ukiruhusu kusengenya, ukiruhusu mbegu ya masengenyo, na wewe utakuwa msengenyaji.
the seed of gossip will come and you will be a gossiper.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
It depends on what you are allowing here.
Inategemea na nini unakiruhusu hapa katika nia zako.
Because listen, what you eat is what you become.
Kwa sababu sikiza, kile ambacho nakula ndio kile ambacho nafanyika. Amen.
And if you don't eat,
Na kama huli
you will not grow.
hautakuwa,
Your body will be weak.
mwili wako utakuwa dhaifu.
Is it true?
Ni kweli?
Hallelujah.
Amen.
Now, what you feed your mind, because your mind is your spiritual womb.
Kile ambacho unalisha nia zako, kwa sababu nia yako ndio ile tumbo la kiroho la uzazi.
What you feed it,
Chochote ambacho utakilisha ndicho ambacho utafanyika.
that is what you become. And if you don't feed it the word,
Na usipolisha neno,
your inner man will be weak.
mtu wako ndani atakuwa dhaifu, atakuwa mnyonge.
Blessed be the Lord.
Amen.
Now, if you feed with other things,
Na ukilisha mambo mengine,
that is what you will be.
na hiyo ndicho ambacho utakuwa.
Bwana asifiwe sana.
Jehova abarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja, sikiza.
Now listen, as we wind up in this.
Tukimalizia hapa,
There was a man who went to somebody's shamba.
kulikuwa kuna mtu mmoja
He was stealing.
alienda kuiba katika shamba la mtu mmoja.
And when stealing that shamba, the owner saw him.
Na wakati alipokuwa akiiba kutoka katika mazao, yule mwenyeji alimuona na akaenda ndani ya nyumba
And he went in the house and took a bow and a arrow,
na akachukua mshale
nauta.
na uta. Amen.
And you know, at the end of the bow,
Na mwisho wa
the not bow there, the arrow, there is that iron thing that pierces.
the arrow. Na mwisho wa yule mshale kuna ile chuma fulani ambayo imechongwa ambayo ilikuwa linadunga,
Now he took out
akaliondoa
that arrow, that iron thing.
hiyo ya kudunga.
So he was left with that stick of the arrow.
Sasa akabaki na yule tu kijiti cha mkuki, na akakuja na akaivuta ile mshale kupitia kwa uta wake, na akampiga yule mtu katika kichwa,
And he came and stretched his bow and the arrow. Struck the man in the head. Pop! And the man ran and ran.
na yule mtu akashtuka na akakimbia.
And the owner of the shamba told him, even if you run,
Na mwenye shamba akamwambia, na hata kama ulikimbia,
the iron has been left in your mind, in your head.
hiyo mshale umeachwa katika,
Do you see my arrow? My arrow?
unaona mshale wangu?
There is no that end, that iron end.
Hakuna huo mwisho wa jibu.
So it is left in your mind.
Kwa hivyo imesalia katika nia zako.
That man ran to his family people
Yule mtu akakimbilia watu wake wa ukoo,
and he told them, take me at the hospital, I'm about to die.
niondolee hii mshale hiki, kwa sababu niko karibia kufa,
Because there is the end of the arrow in my head.
kwa sababu kuna ule mwisho wa mshale katika kichwa changu.
He told him, no, you can't tell me, I have seen that arrow. The end is not there, it is in my mind.
So take me to the hospital.
Akawaambia hiyo mwisho wa yule mshale uko ndani ya nia zangu, mpelekeni katika hospitali.
They took him in the hospital. And all the photos were taken.
Na picha zote zikachukuliwa.
And he was told, there is nothing in your head. He said, no, that the spear is in my head.
Na akaambiwa hakuna kitu katika kichwa chako, hakuna ile mshale.
So you must take it down before I die.
Akasema mshale katika kichwa wangu, lazima uniondoe kabla nife.
Hallelujah. And they say that the doctor saw this man, something has been tampered with his mind.
Na yule daktari akamwona akasema kuna kitu kime interfere na tutafanya nini?
Now, what are we going to do? Now they gave him a shot that he may sleep.
Walimpa ile dawa, shindano, ili kwamba aweze kulala,
And they sent one of them, go to the market and buy that iron thing.
na akamwambia nenda katika soko na ukanunue ile mshale, ile chuma ya mshale,
Because the only way this man can be healed is to see that iron thing there.
ili kwamba huyu mtu aweze kupona. Ni lazima aone hiyo chuma ya kudunga pale.
Now they bring it, they put some blood in it, and they put it there.
Wakaweka damu fulani kiwango fulani.
When he came back to himself, they told him, yes, you are right.
Wakati alijirudia akamwambia ndio, ulikuwa sawa, unaona tumeondoa ile chuma kutoka katika
You see, we took it from your head. He said, no, I told you, I told you.
niwaambia.
Hallelujah.
Amen.
The problem is the mindset. It's our mindset.
Shida ni mtazamo wa nia zetu. Amen.
Hallelujah. And that's why the devil wants to play with our mindsets.
Amen. Na ndio maana shetani anataka kucheza na mtazamo na nia zetu,
And instead of allowing the word, he puts something else.
na badala ya kuruhusu neno anaweka na kitu mbadala, na unagonjeka kwa sababu ya hilo.
And you are sick for that. Blessed be the Lord.
Sababu ibarikiwe.
That's why, brother, sister, you must make sure this your spiritual womb
Na ndio maana ndugu dada, lazima uhakikishe kwamba tumbo la uzazi wa kiroho limetiwa mimba na neno.
is impregnated by the word of God.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Amen.
And the man said he was healed from that time.
Na akasema kwamba aliponywa kutoka hiyo wakati.
Hallelujah.
Amina.
That is the problem. If the devil can play with your mind,
Hiyo ndio shida basi. Shetani anaanza kucheza na akili yako.
play with your mind, he has finished you.
Shetani kucheza na akili yako amekumaliza.
But if you resist him and stay with the word, you will overcome him.
Lakini ukimkataa na ukimpinga na ukabaki na neno, utamshinda.
Because the scripture says, resist the devil and he will flee from thee.
Sababu maandiko yanasema mpinge shetani, mkatae shetani na atakuondokea.
And the devil, you will resist him in your mind.
Na shetani utampinga katika nia zako.
That's why the word says, let the mind that was in Christ be in you.
Na ndio maana neno linasema wacha ile nia ambayo ilikuwa katika Kristo liwe ndani mwenu. Amina.
Blessed be the Lord.
Jina abarikiwe.
Hallelujah.
Amina.
And the prophet says, the word is in the bride.
Nabii anasema neno limo ndani ya bibi harusi.
And the bride knows what to do with the word.
Na bibi harusi anajua kile ambacho
Hallelujah. Cha kutenda na neno.
cha amina.
So you must allow the word to be in you, brother.
Lazima uruhusu neno ndani mwako ndugu yangu.
You must allow the word to be in you, sister.
Lazima uruhusu neno ndani mwako dada.
And the word will lead you.
Na neno litakuongoza.
And the word will protect you.
Na neno litakukinga.
Hallelujah.
Amina.
May the Lord bless you so much.
Bwana awabariki.
We are going to reach there today.
Tutasimamia hapo siku ya leo.
We shall continue next time.
Tutaendelea wakati unaokuja.
God's willing.
Tukiendelea pole pole.
Amen, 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 amen.
Amen. God bless you. Amen.
We walk in the light, beautiful light, come where the dewdrops of mercy are bright, shine all around us by day and by night.
Light, light, come drops of day, Jesus,
Jesus, the light of the world. Oh, all ye saints of light, proclaim, oh my Jesus, the word of
oh,
oh, life and my, as we stand up, in his
oh,
Jesus, the light of the world. We walk in the light, so
so
Mercy are bright.
Oh, shine
Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Oh, hear the Savior's army. Oh, Jesus, Jesus, the light of the world. Oh, send the gospel through to all. Jesus, the light of the world. Hallelujah. We walk in the beautiful, my beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Why not seek him then to? Oh, Jesus, the light of the world.
go with the truth of
Go through the narrow way.
Jesus.
Jesus, the light of the world.
Oh, we
We walk in the light, oh, my beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Come confess him as you are King. Oh, Jesus, the light of the world.
and
Then the bell of heaven will ring.
of faith. Oh,
Jesus, the light of the world. Oh, hallelujah. We walk in the light, beautiful light. Somewhere the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night.
oh,
Jesus, the light of the world. Just as I am, as we prepare to pray,
jinsi nilivyo katika tukitayarisha kuomba,
just as I am, without one plea,
jinsi nilivyo bila chochote, bali lile damu lilimwagika kwa sababu yangu.
but that thy blood was shed for me, that thou biddest me to come
Na wewe Bwana unanirai nije nikuje kwako, ee Bwana, ee mwana kondoo.
to thee, O Lamb of God. I come, I come,
Naja, naja,
just as
just as I am without
I am, without one
plea, oh, but thy blood was shed for me, and thou witness me to come, O Lamb God, I come.
thou biddest me to I come. I think that key is okay, eh? It is okay, eh? Sawa sawa.
Just as
I am without one plea, but that thy blood was shed for me, and thou
Thou biddest me to thee, O Lamb of God, I come. I come.
Just as I am, and waiting not to lay my soul of wonder blood to thee, whose blood can cleanse it for to Lamb of God, I come. I come, just as I am, thou wilt receive, wilt welcome, pardon, cleanse me, because thy promise I will, O Lamb of God, I come.
Oh, the
I come, just as I am, thy love and know I broken every barrier down. Now to thee thy, yeah, thy alone, O Lamb.
We repeat it as we prepare to pray.
I come from stanza 1. I come, just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and thou didst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come, just as I am, and waiting not to rid my soul of wonder blood to thee, whose blood can cleanse it for to Lamb of God, I come, I come, just as I am, thou wilt receive, Believe, because
Oh, la
thy promise I believe, O Lamb of God, I come, I come, just as I am, thy love, and oh, I broken every barrier down.
I oh na
Now to be thine, yea, thine alone, O Lamb of God, I come, I come. In that mood of prayer,
katika hali hiyo ya maombi
just talk to Him.
zungumza tunaye.
You know, we are weak vessels.
Unajua sisi ni vyombo dhaifu,
We are passing a lot of challenges.
tunapitia changamoto mingi,
Yet He wants our spiritual womb to be pregnated by His word.
ilhali na yeye anataka ni tumbo letu la uzazi wa kiroho litiwe mimba neno lake.
You can whisper something to Him. Ask Him more of His grace,
Mnenee jambo, muulizie zaidi ya neema, kwamba akuinue kutoka katika masumbuko ya ulimwengu huu, kwamba akuinue kutoka katika mipango ya ulimwengu huu,
that He may lift you from the cares of this world, that He may lift you from the programs of this world, that His word will find its way in your mind,
ili neno lake lipate njia yake katika nia zetu, ambayo ni tumbo la uzazi wa kiroho.
which is your spiritual womb. We cannot by our own.
Hatuwezi kwa sisi wenyewe, tunamhitaji yeye atusaidie, na ndio maana alisema bila yeye hatuwezi fanya chochote.
We need Him to help us. That's why I said, without me, ye can do nothing. Not him who willeth
Si yeye ambaye anaitaka ama yule ambaye anaikimbia,
or who runneth, but it is him who God sheweth mercy.
bali ni kwa yule ambaye Mungu amemwonyesha rehema.
And I believe every one of us in this hour that we are living, we need the mercies of God.
Na naamini sisi sote katika wakati huu ambao tunaishi tunahitaji rehema za Mungu.
In this present world,
Katika ulimwengu huu wa sasa
that there's a lot of things that are happening.
kuna mambo mengi ambayo yanatendeka,
Even there are a lot of things that we face for our spiritual minds, for our spiritual womb,
kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, ili kwa nia zetu za kiroho, ili kwa tumbo letu za uzazi wa kiroho, ili ikubali neno pekee, inaigharimu neema yake, na neema yake kwa pamoja hapo.
to accept the word alone, it will take His grace. And His grace is here. So speak to Him, my brother, my sister, and He is more than able to lift you.
Kwa hivyo mzungumzie ndugu yangu, dada yangu, kwamba yeye ni zaidi ya kufanya kukuinua.
Our precious Heavenly Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, this wonderful afternoon, Lord, I humble myself before thy presence, O King of Glory, knowing that, Lord, I'm a weak vessel, O King of Glory.
Oh, Baba wetu wa mbinguni, nasema ni asante Lord, oh God, you're mighty. Praise, Lord, this hour, Father. Worship you and exalt your name, Father, for this hour, God. Lord, as I surrender my life unto thee, God, Lord, you may expand me, Lord, Jehovah God.
But Lord, you chose through these weak vessels, Father, to express your mighty works, O King of Glory, to express, Lord, your power in the mighty name of the Lord Jesus Christ, my Father.
I'm here, Lord, to work, Lord. I'm here, Lord, to surrender my life, Lord. I'm here to give all unto you, Father.
It is my humble prayer, O King of Glory, that you may help me, Lord, that I may allow in my spiritual womb, Lord, your word to take preeminence, Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
I'm here, Lord, to live all my life unto thee. Oh God, that thou may help us, Lord, that thou may lead us to the mighty name of Lord Jesus Christ, O God.
We are facing a lot of things, O King of Glory, because, Lord, businesses are here, Father, education affairs, O King of Glory, home affairs, Lord, they have occupied our minds, O King of Glory, and through that, Father, we cannot live a victorious life, oh dear Lord Jesus Christ, Father.
Oh Lord God Almighty, we will never say thank you, O God. Oh God, for you are here, Lord. I surrender my life. I surrender, Lord, that you may create my spiritual womb, Lord, that may be ready to accept anyone, Lord, no matter what it causes, no matter how heavy my cross is, how heavy my cross is, Lord.
We find just a little things, O King of Glory, befalling upon us, O Master, and we find, O King of Glory, oh Lord, sinning against thee, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Let me read, Lord. Let me take that yoke, Lord, because it is me, Lord.
Even, Lord, small temptations, Lord, they come to us, O King of Glory, and they make us to fall, Father, because, Lord, in our spiritual minds, Lord, there is in our spiritual womb, O King of Glory, there is no your word, O Master.
Oh, Father, I surrender all my life unto you. This day, Father, as I pray that, Lord, you may do it through me, Lord, that spiritual womb, my Father, that you may expand it on your Master.
May you help me, O King of Glory. May you help my brother, my sister, O King of Glory, that we may put that word, Lord, in our spiritual minds, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
And Lord, I may be ready, Lord, to accept thy word. You said, let it be so unto me, according unto thee, Lord.
May you elevate us, O King of Glory, from all business affairs, O Master.
In the name of the Lord Jesus Christ, Father, I surrender and give my life unto thee, Lord.
May you elevate us, O King of Glory, above all All education affairs, O King of Glory, and uplift us, O King of Glory, above all family affairs, O Master, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
That you may forgive my unrighteousness, Lord. You may forgive my unrighteousness, Lord. You may forgive me what I take account of my merits, Lord. You may forgive and shape me, Lord.
That Lord, your word will take, O King of Glory, position number one in us, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
And Lord, I may be a living sacrifice, Lord. I may give and bless and shape. Let thy way have its own way upon my life.
Is our humble prayer, King of Glory, that Lord, because that is the only way to have victory, Father.
And let thy word, Lord, have its way upon my life, oh Father.
That is the only way to live a victorious life, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
In the mighty name of the Lord Jesus Christ, I believe I pray this hour.
That is the only way, Lord, we can live our life which is pleasant before the Father, a life, O King of Glory, that you can accept, O Master, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
I believe I pray this time, Lord. Defeating the enemy, Lord. Defeating the life, Lord, the habits, Lord, that have been laid into me, my Father. Have been interfering with my spiritual womb, the flow of my spiritual womb.
We worship you, we praise you, we exalt you, King of Glory, because you are great and mighty Lord.
To let your word go.
May you cleanse us, O Master, where, Lord, we have done contrary to your word, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Let your word, Father, express unto me, Lord and Father. I pray for soberness. I pray for sober mind. I pray for sound mind.
May you forgive us, O King of Glory, where, Lord, we have put other things, O King of Glory, in our minds, O Master, rather than your word, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
I pray, O King of Glory, to fill me by your sword. As I sweep away every evil attitude, every evil wrong attitude against your blessing, every evil wrong attitude against your promise, O Lord, every wrong attitude upon in your word, O Father.
And even this moment, Lord, may you help us, O King of Glory, to destroy anything else in our minds, O King of Glory, and put your word there, Father, because your word will take care of us, O King of Glory. Your word will take care of our education.
I pray for forgiveness, Lord, and you may teach me, Lord.
Your word will take care, O King of Glory, of our businesses.
You may teach me, Father.
Your word will take care of our families, Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
You may teach me, Lord of glory. I surrender my life unto thee.
Even your word will take care of us, O Master, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Father, I give my life unto thee. I give my thoughts unto thee. I give my mind unto thee. By your mighty power, by your mighty power, you may cleanse me.
May you help us, O King of Glory. May you cleanse us, Father. Sanctify us, O King of Glory.
You may sober me.
May you change it, O Lord, that burying ground, O Master, to be full of your word, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
That nature in the spiritual womb of laziness, that nature, that habit in the spirit that has dwelt in my spiritual womb, sluggishness of Father, in fruitfulness of your glory.
We thank you and bless you, King of Glory, and we exalt you, Father. May O King of Glory, this fellowship not stop here, Father, but continue in us, O King of Glory, throughout the week, Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
I bind and rebuke in hell in the name of Jesus Christ. I proclaim all evil, Lord.
We bless you, King of Glory. We exalt you, Father, because you are great and mighty, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Lord, let me see as I repent of my unrighteousness, as I repent of my words, O King of glory.
We commit everything, Lord, in your hands, O King of Glory, even as we surrender ourselves, Lord, that you may take us, O King of Glory, and even, Father, lead us and guide us, O King of Glory, according to your will, Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Cleanse me by your waters, by the waters of your word, O Father. Separate me, Lord, from any pagans, or any bad, Lord, forgetting matters, Lord. As I pray for forgiveness this Friday, by the name of the Lord Jesus Christ, O God.
May you bless the church at large, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Believe and trust without you. O God, just revive, take the Lord, to save, Lord.
We trust you, we believe you, King of Glory, and we exalt you, Father, because you are great and mighty Lord.
We thank you for the power that you stretch forth upon the church. Let your power be standing, Lord.
We thank you and exalt you, Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
We bless you in the mighty Jesus Christ, O God. So continue upon the week.
I ask all this, trusting and believing.
We ask you, Lord, in the name of Jesus Christ, that you may guide us through and bless us through the week as we start this week,
We walk in the light, beautiful land, come where the dewdrops of mercy are bright, shine all around us by day and by night.
Your hands to the throne, Lord, be revived. Oh, in Jesus Christ, Lord.
Jesus, the word of the world. Our precious Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, we have come to the close of this service, and Lord, we need your mercy upon our lives.
Amen. Amen. Amen.
We need your grace, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Lord, we are in this world where we are facing a lot of things, O Master, and even our spiritual wombs, Lord, are many a times occupied by the programs of this world.
Amen.
And through that, Lord, we find not living a victorious life, O King of Glory. And that's why, Lord, we need you more than anything else in this life, O dear Lord Jesus Christ. If, Lord, you can only reveal unto us, Father, that your word can take care of everything. And Lord, we consecrate ourselves, Lord, upon that word in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father. Because it is through your word that you created everything, O King of Glory. We bless you and exalt you, King of all Master. Help my brother, Lord.
Amen.
Help my sister, King of Glory.
Amen.
May you elevate us, Father, above the cares of the programs of this world, about businesses, affairs, O King of Glory, above family affairs, Lord. The Lord, we may dedicate ourselves, Lord, to your word in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father, and allow that word to be in our minds throughout, O Master, meditating about it, thinking about it, O King of Glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Amen. Amen.
Lord, wherever we have failed, O Master, may you forgive us. May you cleanse us, O dear Lord Jesus Christ.
Because you say in your word, you want to have number one in our lives. Where we have not given you that number one, forgive us, O dear Lord Jesus Christ the Father.
Amen. Thank you.
Forgive my brother, my sister, King of Glory.
Amen.
And may you, Lord, uplift us in the blessed name of the Lord Jesus Christ the Father. Now, Lord, from now, we may live a victorious life, a life that is controlled by your word, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father.
Amen.
From now, Lord, we may see the manifestations of your word through our lives, O King of Glory, in the blessed name of the Lord Jesus Christ, Father. We worship you and praise you, King of Glory, even as we commit ourselves, Lord, in your hands, Lord, the week that is before us, Father. May you bless us at the place of work, at school, O King of Glory, even at our businesses, Father. May you be a blessing, Lord, to every one of us, O King of Glory. And also, dear Lord Jesus Christ, may you bind us with that bond of love for your glory and honor, Lord. Even those who are far from us, O King of Glory, may you visit them, Lord. May you speak to them, O Master. And may even those who will listen to this sermon after, Father, let your Holy Spirit speak to them, Lord, and reveal himself to them in the blessed name of the Lord Jesus Christ, Father. Even as we go home, Lord, we are praying for your journey mercies, Lord. Give us protection, Father, and be our guide in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Father. We love you and exalt you, Father, and we magnify you because you are great and mighty, Lord. We ask all this, trusting and believing in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen.
Amen.
Do you love him?
Amen.
Wherever you are, can we give him a good hand clap?
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
I believe you can do better than that.
Naamini nimeweza kufanya bora zaidi kushinda hiyo.
I believe you can do better than that.
Amen. Naamini nimeweza kufanya zaidi.
Hallelujah. Can we give him a good hand clap?
Tumpe makofi. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. He deserves the best. The best.
Amen.
Amen.
Yeye anahitaji kitu bora.
So after this, we will have a meeting here with some of them, and we welcome also you, our brother. We just for a short time, just here, even welcome you also.
Amen. Kwa mkutano hapa kidogo, tunawakaribisha nyinyi, tuwe tuna gumzo kidogo, kisha kutuanzia kwenda nyumbani.
Just have a talk kidogo, and then from there we go home. Blessed be the Lord.
Jambo ibarikiwe.
So wherever you go, take our greetings in the name of the Lord Jesus Christ.
Mahali ambapo unaenda, peleka salamu zetu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Also, let us remember to pray for each other
Kumbukane mwingine kwa maombi katika jina la Bwana Yesu Kristo.
in the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
We are soon going home.
Oh,
We are soon going home.
go, oh,
We are soon going home. We are soon Amen.
going home.
We are soon going home. We are soon going home. Hallelujah. We are soon going home. We are soon going home. Amen. We have had the mother eagle. Amen. The mother eagle. We have had the mother. Oh, we are soon going. Oh yes, we have had the mother eagle. Amen. The mother eagle. We have had the mother eagle. We are soon going. Oh yes, we have had Malachi 4. Amen. Malachi. Oh yes, we have had Malachi. Oh yes, we are soon going. Oh yes, and Luke 17. 7. Oh my, Saint Luke 17. We are soon going. Oh yes, Revelation 10:7. Revelation 10:7. Revelation 10:7. We are soon going. My sister, we are soon going. Oh yes, we are soon going. Going home. We are soon.
Tunapoenda kusalimiana.
We are soon going. Oh yes, we are soon.